Unajua hili sakata la dabi linaweza kumfanya GSM akaondoka Yanga na watu hata hawataamini. Yaani wanaweza wakashangaa tu GSM shop kaondoka. Unajua matajiri wengi hawapendi migogoro. Matajiri wengi hawapendi kuwekeza sehemu ambayo hakuna utulivu. Matajiri wengi wanapenda kuwekeza sehemu ambayo kuna utulivu mkubwa. Sasa ishu ya Yanga kuto kucheza dabi kunaweza kupelekea sintofahamu kubwa, kunaweza kupelekea mpasuko mkubwa ndani ya Yanga ambao unaweza kusababisha Yanga kuvurugika. Na Yanga ikivurugika, maana yake ni kwamba hapatakuwa na utulivu wa kutosha, kitu ambacho kinaweza kupelekea GSM akajiondoa Yanga, kitu ambacho kinaweza kupelekea hata makampuni mengine ambayo yamewekeza pale Yanga akajiondoa, kwa sababu kila tajiri au kila kampuni inapenda kuwekeza fedha sehemu ambayo kuna utulivu mkubwa. Kama sehemu hakuna utulivu mkubwa, mtu hawezi kuwekeza. Mimi nitakuonesha mfano kwenye hizi timu mbili za Simba na Yanga. Naomba nianzie hapo hapo Yanga. Wakati Yanga iko chini ya mfadhili Yusuf Manji, kulitokea mpasuko fulani, Yanga ilikuwa haina hela. Yeye akasema anaomba aichukue Yanga kwa muda, halafu atajenga uwanja na kila kitu. Yaani Yanga iwe chini yake, isiwe chini ya wanachama. Yaani afanye kama anainunua. Akasema akitumia kauli ya kuikodisha Yanga. Baadaye wanachama walalamika sana. Mwisho wa siku alitolewa. Na baada ya wakati ule watu ambao wamesimamia ile swala kwa kiasi kikubwa alikuwa ni mzee wetu Kilomoni kama mnamkumbuka. Mwisho wa siku Manji aliondoka. Na baada ya kuondoka yale makampuni yote ambayo alikuwa amewekeza Yanga yaliondoka. Ikiwemo Quality Group Company ambayo ilikuwa imewekeza pale, iliondoa kampuni iliondoka, lakini pia makampuni mengi yaliondoka. Yanga ikawa haina pesa. Nakumbuka wakati ule ikabaki na pesa ya mdhamini mkuu ambaye ni mmoja tu ambaye alikuwa ni SportPesa. Kwanza ikabaki haina hata mdhamini mmoja. Kama mnakumbuka Yanga iliwahi kucheza haina hata jezi zake mbele ni plain, hazina mdhamini yoyote kama mnakumbuka vizuri. Na ndo baadaye wakaja kumpata SportPesa baadaye. Walikuja akampata SportPesa baadaye. Akaja kuweka pesa pale. Lakini nyuma hapo walivyoondoka wale walikuwa ni kampuni ile ya vinywaji. Ilivyoondoka walikaa pale muda kidogo wakawa hawana nini? Hawana kampuni ambayo ilikuwa ina sponsor pale. Baadaye ndo wakaja kupata SportPesa, wakaja wakaingia. Lakini wakati huo Yanga ilikuwa haina pesa. Wakaanza kuchangishana bakuli bukubuku zile. Wakaanza kuchangishana kuchangishana ili timu irudi kwenye njia. Ni kwa sababu tajiri yule walimvuruga akaondoka. Na matajiri wengi huwa hawapendi kuwekeza sehemu yenye vurugu. Ndio maana wakati ule pia makampuni mengi yalianza kuondoka ondoka, na hata zile makampuni ambayo yalikuwa yanawekeza kwa muda labda kwenye safari za hapa na pale yaliondoka pia. Yanga ilipoteza ule ushawishi kwenye makampuni mbalimbali kwa sababu ya vurugu ambazo zilikuwa zinatokea ama mpasuko ambao ulitoka kwa kipindi kile. Naomba nikukumbushe pia kwa upande wa Simba. Kama unakumbuka, kuna kipindi Mo Dewji aliwahi kujiondoa aliwahi kujiondoa Simba. Kipindi kile ambacho Yanga wanatoa mataji mara tatu mfululizo. Mo Dewji hakuwa na nyadhifa yoyote kwenye kikosi cha Simba, alijiondoa, hakuwa yeye ni mwenyekiti. Wakati ule mwenyekiti wa Simba wakati ule mwenyekiti wa Simba alikuwa moja yake linatoka. Mmoja ya nadhani kwa ni Kaburu kama sikosei. Lakini viongozi ambao walikuwa ni kina Nyange Kaburu ndo walikuwepo viongozi kwa wakati ule, walikuwepo kina Swedi Mkwabi ndo walikuwepo viongozi. Nakumbuka pia mzee wetu marehemu Hans Poppe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaunda ile nani, walikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Simba kwa wakati ule. Of course, na kama kumbukumbu ziko sawa, kina mzee Kaburu nadhani ndo walikuwa mwenyekiti kama sikosei, ambao baadaye kama unakumbuka alikuja kukutana na changamoto kidogo pia kama unakumbuka vizuri, nadhani kitu kama hicho. Na wakati ule pia Simba waliingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Timu haikuwa na pesa. Na moja ya vitu ambavyo vilimuondoa Mo Dewji mwanzoni ilikuwa ni kwa sababu ya makundi ndani ya Yanga, ya Simba. Yaani kulikuwa hakuna mahusiano mazuri sana kati ya haya matawi na viongozi ambao walikuwepo madarakani. Unakumbuka kuna makundi kadha wa kadha, kulikuwa kuna ile Friends of Simba ilikuwa chini ya kina Mo Dewji, ilijitenga na timu kidogo, ambayo Friends of Simba of course ndio ilikuwa tawi ambao ilikuwa ni watu wenye nguvu sana ndani ya Simba. Of course kama ilikuwa ni tawi pase, lakini Friends of Simba ndio watu walikuwa na nguvu sana, kina Mo Dewji alikuwepo hapo na nini, walijitenga na Simba. Na baada ya kujitenga na Simba sasa wakaiacha Simba kwa watu wengine. Ule mpasuko ulipelekea sasa Simba ikakosa ile nguvu. Na baada ya Simba kukosa ile nguvu ikashindwa kufanya vizuri kwenye mpira wa Tanzania, na Mo Dewji akajiweka pembeni.
Baadaye Friends of Simba ilivyoungana na wanachama wengine, Mo Dewji akarudi na Simba ikaja kushinda ubingwa mara 4 mfululizo. Baada ya hapo Mo Dewji akajiondoa Simba, akabaki kama mtubaka. Alafu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi akawa Abdallah Try Again, ndo akawa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi. Simba ikapoteza ubingwa kwa miaka 3 mfululizo. Na huu ni mwaka wa 4 ambao hatujui kwamba Simba ataenda kushinda ama ataenda kupoteza. Maana yake ni kwamba hizi timu za Simba na Yanga zinakuwa na nguvu zikiwa na matajiri fulani ambao wanawekeza hela. Wale matajiri wakiondoka, kukiwa hakuna sintofahamu, kukiwa hakuna mahusiano mazuri, hizi timu zinafanya vibaya. Na matajiri wote wanapenda kuwekeza sehemu ambayo kuna utulivu. Lakini kwa sasa hivi kila ninachokiona hapa ni kwamba kutatokea mpasuko mkubwa ndani ya Yanga kama timu itacheza dabi, kwa sababu wapo watu ambao wanapenda timu icheze dabi na kuna watu ambao hawapendi timu icheze dabi. Sasa hicho ni kitu ambacho kinaweza kwenda kuleta mpasuko mkubwa sana ambao unaweza kupelekea Mo Dewji nani GSM akajiondoa Yanga, na GSM akijiondoa Yanga, shughuli ya Yanga imekwisha. Yaani Yanga wanarudi tena kule maisha ya zamani ya kwanza kuchangishana changishana mabakuli, ndio maisha yatakuwa hivyo. Kwa hiyo naiona hiyo dalili ya GSM kuondoka Yanga.